Asubuhi inapofika, ahibati fillah, ndipo Allah anaposema wadduha. Ujue hiyo asubuhi inapofika, kwa vile ulivyolala usiku ndivyo asubuhi yako itakavyokuwa. Iwapo umelala kwa shari, utaamka asubuhi either late, you won't have fajr prayers and so on and so forth. Lakini ukilala usiku wako baada ya isha, ukarudi nyumbani, ukakula asha yako, ukatawadha, ukalala kwa upande wako wa kulia, ukaleta adhkar kabla ya usingizi. And you know the adhkar before sleeping, it's so simple. You don't need to make it so complicated. You don't need to complicate things. Ni very simple. Umefika, umeenda katika kitanda chako, bas soma Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, read Suratul Fatiha, read Ayatul Kursi, and bring the dua for sleeping. Bismika Allahumma amutu wa ahya. The least you can say. Or else, what if you want to add, make adhkar. Subhanallah 33 times. Alhamdulillah mara 33. Allahu Akbar mara 34. Na ulale kwa salama. Wallahi, ukilala kwa njia kama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala, unaamka asubuhi na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka baraka katika siku yako.